Tiketi unayo mfukoni hapo unaweza kutuonyesha?
Bana, nimeacha begi pale, niko pale nimenunua jezi tatu, moja ya mke wangu, moja ya kwangu, moja ya mwanangu. Jezi mpya ya Al Ahly na tiketi nimekata kwa ajili ya kwenda kuiona mechi kati ya Simba na Al Ahly. Kama wanavyosema kwamba kweli huwa anakuja mechi nyingi sana, ila hapa kati kidogo nilisimama kwa sababu nilipata ajali ya pikipiki, nikaa ndani ya miezi 4 nilipata injury kwenye kifua, lakini nimerejea upya, naanza kuja uwanjani.
Wanasema
Washabiki wenzangu wanaonijua, naitwa Mzee Degela Poli au Mzee wa Miilizi kwa jina maarufu Mzee wa Miilizi, huwa napenda kuvaa ilizi, ndio wanaita Mzee wa Miilizi. Niseme kwamba Simba ni timu kubwa sana katika Afrika, sawa. Ndio maana unakuta ndugu zetu Yanga huwa wanapata tabu sana wanaposikia Simba wacheza na mgeni, huwa mgeni wanampokea, lakini sisi mgeni wakimpokea, si kazi yetu moja tu ni kumtandika mgeni, amsindikize. Lakini waga anampokea, hawezi kumsindikiza kwa sababu tunachomfanyia ni kitu kikubwa kikubwa katika Tanzania hii.
Huyu mgeni anayekuja kama wakimpokea yupo naye kwenye kundi moja, utaenda kulipiza?
Ya, niseme kwamba na imani kabisa kwa mwaka huu watu kupokea mgeni kwa sababu wamejifunza miaka miwili iliyopita nyuma. Kila mgeni aliyepokelewa na wao, sisi tulikuwa tunamtandika. Ndio maana mwaka huu kama wanakumbuka kuna siku wiki za katikati hapa walisema oh, basi tuitane, tukae pamoja, tusapotiane. Wanaanza kuhofia labda sitakuwa kama wao kupokea wageni. Sisi hatuna tabia hiyo. Sisi nia yetu ni brand yetu ni kubwa. Hatuna haja ya kuungana na nani wala nani. Brand yetu inajitosheleza. Ndio maana wao walipoita kule wasemaji waende, umeona Ahmed Ally kaenda? Mbona alienda?
Wanasema alikuwa na majukumu mengine.
Hajaenda. Hapana, alikataa kisiasa tu. Anaona kwamba hivi kipindi cha nyuma mlikuwa hamjaingia huku, mlikuwa mnapokea wageni. Leo mmeingia, mnatengeneza group tuwasaidie. Jishikeni wenyewe. Hakuna msaada hapa. Nia yao kupata msaada tuwashangilie, sio kweli.
Kwa hiyo unaungana na mtu aliyefungiwa akasema kama akiwasapoti halafu mkapita mtarusha dongo, kwa hiyo mpigwe tu. Kwa hiyo hii hamasa ya kusaidiana isiwepo, unaungana naye.
Hatuna haja ya kusaidiana na wao kwa sababu wao hawakutaka kusaidiana. Watake leo baada ya kuingia. Wakati muda huo wanauza machungwa nyumbani, sisi tunaenda kutafuta nani? Tunaenda kutafuta nani maharage huko nje mkoa mwingine. Wao wanasema nini? No, machungwa haya tuuze wenyewe. Wanauza machungwa yao nyumbani. Sisi tunaenda nje. Yaani mwanaume wanatafuta ujue. Sawa. Wakati sisi wanaume tunatafuta, wao walikuwa nyumbani kata vitunguu, wanawashabikia watu wengine. Leo baada ya kuona kidogo wanaanza kupanda, wanakwenda nje kutafuta shilingi 200 200 tuwasaidie. Sio kweli, wapambane na hali yao.
Kwa hiyo wamepanda level ya kuuza machungwa,
Wameacha kuuza machungwa kidogo, wamepanda kidogo.
wanauza matikiti.
Wanauza matikiti. Yeah. Na niseme kwamba Simba ni timu kubwa. Leo tarehe 20, tarehe 14 tuko hapa Coco Beach. Kesho mapumziko, Jumatatu tupo kwa ajili ya kistika. Tunakwenda kubandika stika kila eneo ili watu waone hii ni timu kubwa. Na viongozi wa Simba niseme kwamba ni wa viongozi wazuri. Kila jambo wanalolibuni inakuwa kwetu ni mpya. Nafikiri unaona Simba wameanzisha Simba Day, wao wanakuja kuiga eti siku ya wananchi. Waseme tu Yanga Day. Hii tujue. Wao wanasema siku ya wananchi. Tukasema haiwezekani. Mwaka huu tumebuni kingine. Kibegi kimeenda wapi? Mlimani Kilimanjaro. Kibegi pia Kilimanjaro. Wao wameenda kupanda eti wameenda kuandika jezi zao kama wanaandika jezi ambayo iliyofuliwa. Sisi tumeweka kibegi kwenda kwa kazi maalum. Lakini bado kibegi kimetoa pesa kwa ajili ya kusapoti watu wenye hali mbaya.
Kwa kumalizia, labda unawakaribisha kwa kuangalia tarehe 20 mtakachokifanya kwa Mwarabu.
Mimi niseme kwamba namkaribisha mshabiki wa aina yoyote, awe guruguja, awe mjusi, aje pale. Aje kumuona Simba kazi anayoifanya. Tuna uhakika na jambo letu, tuna uhakika na timu yetu, tuna uhakika na kocha wetu, mambo yatakuwa mazuri. Njoo uje kwa Mkapa uone mwenye live, usihadisiwe.
Pila kokoto, pila objective itapigika.
Tutapiga mpira mwingi na tutashinda magoli 3. Anaibisha anitafute kwenye namba 0653 73 12 90. Napatikana Mlandizi, tawi la Nguvu Moja, lakini naishi kijiji cha Dutumi, kata Dutumi, wilaya ya Kibaha vijijini.
Neno kwa mashabiki ambao hawajanunua tiketi mpaka sasa.
Mashabiki nawaambia wakanunue tiketi ili tuende uwanjani kwa wingi, angalau uwanja wameupunja. Viongozi wa kafu uwanja wametupunja sana. Kuna kipande wamekichukua kwa ajili ya watu maalum. Kwa hiyo imefanya Simba, yani ile vibe itakuwepo, lakini itakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Kuna watu watakosa nafasi ya kuja uwanjani kwa sababu uwanja umepunguzwa. Kuna kipande kafu wameomba kwa ajili ya watu maalum kwenda kukaa kipande hicho. Kwa hiyo tayari uwanja wa Mkapa umefanyaje? Umepunguzwa. Na sisi Simba fani yetu ni kujaza uwanja wa Mkapa, sio mara moja au mara mbili, ndio kazi yetu. Lakini angalia mechi zao au ndugu zetu hao Wanaojiita si yebo yebo, si yebo yebo. Angalia. Sawa.
Visit Saudi Arabia inasemekana ndiyo mdhamini atakaa kwenye jezi, utakubali?
Nani?
Visit Saudi Arabia kwa maana mtamtangaza, sio Visit Tanzania tena. Hili vipi mlipokeaje?
Bado halijawa rasmi, kwa hiyo siwezi kusema ndio au hapana.
Likiwa rasmi
Likiwa rasmi niseme, yani Visit Tanzania ndio wenyewe. Na hii jambo nilikuta Simba tu, ushawahi kulikuta sehemu nyingine. Visit Tanzania, tunaitangaza Tanzania yetu. Utalii wetu wa Tanzania tunautangaza. Sio hawa wanaenda kuweka nembo si nini haya, si haya. Nini?
mwenye michuano yake kaamue Visit Saudi Arabia, kwa maana kama mdhamini akiamua hivyo kweli, uko tayari?
Tunamweka begani hapa. Tunamweka begani hapa.
Vipi akitaka kwenye jezi?
Hapa mbele ya kai hapa. Hapa kuna mwenyewe yupo. Visit Tanzania ndio yuko hapa.
Eh bwana, nashukuru.